Jambo wanafunzi. Katika somo letu la Kiswahili leo tutaangazia mada kuu itakuwa kusikiliza na kuongea, alafu mada ndogo itakuwa misemo na nahau. Kwanza tujiulize misemo ni nini au nahau. Misemo au nahau ni mafungu ya maneno yanayotumiwa kwa ufasaha kwa namna maalum ili kutoa maana fulani ya ndani. Kwa hivyo misemo au nahau naambiwa ni vifungu vya maneno ambavyo vinatumika kwa ufasaha ili kutoa maana ambayo imefichika. Kwa hivyo wakati msemo au nahau inatajwa inakuwa na maana ambayo imefichika, na sasa hiyo ndio tunataka kuangazia leo. Kuna mifano hapa sasa. Baadhi ya mifano, mfano wa kwanza ni kuwa na tumbo joto. Kuwa na tumbo joto ambayo inamaanisha nini? Kuogopa au kuwa na wasiwasi. Wakati mtu anasema kuwa na tumbo joto, hiyo inamaanisha kuwa na uoga, kuwa na uoga ama huyo mtu ako na wasiwasi. Kuna mfano wa pili, kushika mkia, kushika mkia ambao ni kuwa wa mwisho au kufeli. Kwa hivyo ukiambiwa umeshika mkia, huyu yule amekuambia anamaanisha ni wewe wa mwisho ama umeanguka ama umefeli katika masomo yako, ukiambiwa umeshika mkia. Kuna kupata jiko kama mfano wa tatu ambao unamaanisha nini? Kuoa au kupata mke. Ukisikia amepata jiko, hiyo inamaanisha nini? Ameoa ama amepata mke. Kuna mfano wa nne, kung'oa nanga. Kung'oa nanga ambayo inamaanisha kuondoka au kuanza safari. Kung'oa nanga, kuondoka au kuanza safari. Kuna mfano wa tano, amevalia kisua. Amevalia kisua ambayo inamaanisha nini? Amevalia vizuri ama kuvaa nguo za heshima. Ukisikia amevalia kisua inamaanisha amevalia vizuri au amevaa nguo za heshima. Kuna kukata kamba, mfano mwingine kukata kamba ambayo sasa inamaanisha kufa au kufariki. Ukisikia mtu amekata kamba, hiyo inamaanisha amekufa. Kuna mifano sasa katika sentensi. Mifano katika sentensi. Mfano wa kwanza, kaka yangu si kapera tena, amepata jiko. Kaka yangu si kapera tena, amepata jiko. Mfano wa pili, mgonjwa wa ukimwi amekata kamba. Mgonjwa wa ukimwi amekata kamba. Mfano wa tatu, wageni wameng'oa nanga kwenda zao. Wageni wameng'oa nanga kwenda zao. Mfano wa nne, mtoto mlevi ameshika mkia darasani. Mtoto mlevi ameshika mkia darasani. Mfano wa tano, mgonjwa amepata nafuu baada ya kutibiwa. Mgonjwa amepata nafuu baada ya kutibiwa. Katika mifano hii yetu hapa, katika hizi sentensi, sentensi ya kwanza, kaka yangu si kapera amepata jiko, inamaanisha ameoa. Kaka yangu si kapera sana, hiyo kupata jiko hapo kumaanisha ameoa. Kuna mgonjwa wa ukimwi amekata kamba. Mgonjwa wa ukimwi amekata kamba. Vile tulisema kukata kamba ni kufariki. Kwa hivyo mgonjwa wa ukimwi amefariki. Mfano wa tatu, wageni wameng'oa nanga kwenda zao. Wageni wameng'oa nanga kwenda zao, kumaanisha nini? Wameanza safari ya kurudi kwao. Mfano wa nne, mtoto mlevi ameshika mkia darasani. Kwa hiyo mtoto yule ambaye ni mlevi ndiye wa mwisho darasani. Na mfano wetu wa mwisho, mgonjwa amepata nafuu baada ya kutibiwa. Kupata nafuu, ameanza kupona. Mgonjwa ameanza kupona baada ya kupelekwa hospitalini na kutibiwa. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya mifano ya misemo na nahau ambayo tumeangazia leo. Mingi zaidi iko katika app yetu ya Soma Plus. Muwe na siku njema.